Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, moja kati ya eneo ambalo nimeziomba taasisi hizi za Tony Blair na shirika la UNDP zitusaidie ni eneo la utekelezaji na ufuatiliaji wa mipango ya maendeleo. Nimehisi kuna haja ya kuwa na kitengo maalum ndani ya serikali kinachoshughulikia ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo, yani delivery unit. Kasi yetu ya kufuatilia na kutekeleza mambo tunayoyapanga na yenye kutolewa maagizo ni ndogo sana, takriban katika ngazi zote. Hivyo naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja. Taratibu za kiutendaji bado zimegubikwa na urasimu. Tumejenga utamaduni wa kuoneana muhali na baadhi ya sheria zetu ni za zamani kiasi kwamba hazijakidhi mahitaji, hasa pale tunapotaka kufanya maamuzi ya haraka. Mara kadhaa nimeshaagiza tuharakishe kufanya mapitio ya sheria na kuchukua hatua za kuzifanyia marekebisho kwa kupitia taasisi husika. Katika vikao vya utendaji ninavyovifanya nanyi, inabainika kwamba bado haijatekelezwa swala hili ipasavyo. Vile vile tunashindwa kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa sababu hatuna utamaduni wa kutayarisha maandiko ya miradi, hata kwa miradi ambayo mashirika ya kimataifa yanatoa misaada kwa nchi mbalimbali. Matokeo yake, taasisi zetu zimekuwa tegemezi ya fedha za bajeti. Katika kipindi hiki ambacho makusanyo yetu yameshuka kwa kasi kutokana na athari za maradhi ya Uviko 19, viongozi mmekuwa mkilalamikia au mkilalamika kuhusu kuingiziwa fedha na serikali bila ya kuja na mbinu mbadala ya kuzitafuta. Tukumbuke kwamba sisi ndio viongozi, tuna wajibu wa kuwa wabunifu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Rai yangu ni kwamba tutumie vizuri taaluma tutakayoipata katika mafunzo haya kwa kupanga vizuri mipango yetu ya maendeleo na kuwa na njia bora ya kuitekeleza. Tuongeze ubunifu katika kupanga na kutekeleza mipango yetu kwa mujibu wa vipaumbele vyetu. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimefurahi kuona kwamba mafunzo haya yatatolewa katika maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na serikali. Kama ilivyoelezwa hapa, maeneo hayo ni uchumi wa bluu, ikiwemo sekta ya utalii, miundombinu pamoja na huduma za jamii. Sekta zote zilizomo katika maeneo hayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba nyote mtashiriki kikamilifu katika mijadala iliyoandaliwa na kutoa michango mbalimbali.